Na tunalianza rasmi tukiwa na mheshimiwa mbunge wa Lang'ata Jalang'o ndani ya nyumba pale, seneta ama Lang'ata, because tumeona fununu mtandaoni. Ulikuwa katika meeting pale, ulikuwa katika meeting na PS wa Lands Mheshimiwa Korir, ulikuwa katika meeting na MCA wa kutoka maeneo ya South C Mheshimiwa Moha Abbas
Abbas,
Abbas, Abbas.
Abbas pale. So ni seneta ama ni Lang'ata 2027?
hebu nikuulize, hebu nikuulize, marafiki hawawezi kutana tu?
Wanaweza kutana.
Wanaweza kutana tukakaa pale tukapiga gumzo.
Lakini mulisikika pale Korir alikuwa anakuambia seneta, seneta,
Hiyo ni maombi mazuri sana, kwa sababu siku zote maishani unaweza taka kupanda, unaweza kuwa na hamu ya kupanda.
seneta, seneta.
Labda ameiona ile uongozi wangu akasema bas, wakati wa Nairobi ndio hii imefika. Saa hizi bado tuko Lang'ata jamani.
Unajua watu wanazungumza kwa sababu gani? Unajua tena chochote ukiona wanasiasa wanaketi kwanza wakati huu kuja kuangalia kwamba kampeni zimefunguka na unaona kwamba wanasiasa kwa hiyo unajua ni PS katika lands pale vile ambapo ndo alikuwa mbunge ambapo ndo alikuwa ni
Ehe. Usisahau tu CPS2 ndio niliochukua, manake
former, si ndio?
Former Lang'ata MP.
naijua pale Lang'ata vizuri sana.
Yes.
Nakumbuka pia ni former Lang'ata pale, afu kuja kuangalia pia Abbas pia yeye pia ni MCA upande wa
Ehe. Ehe. South C
South C.
South C pale vile.
na anataka kuwa mbunge wa Lang'ata.
Na unajua tena na unajua tena unataka pia kuwa mbunge wa Lang'ata na kumekuwa na itieti hapo na pale, kuna ushindani kati yako pia na Abbas pale vile, kampeni zikiendelea pale,
Lang'ata.
Ehe.
maybe watu wanakisia kwamba maybe kuna kitu kinapangwa kati ya mheshimiwa Felix Oduor, Abbas na Korir.
No,
Je, kuna chochote kinapangwa mheshimiwa?
hakuna kinachopangwa, hakuna kinachopangwa, na nataka mnisikize,
Kipo.
Ndio,
Kipo mheshimiwa.
nataka mnisikize.
ndio,
Siku zote mimi sipangwi, mimi huamua na naendea, unaelewa?
alright,
Mimi naweza kuambia, naweza kuwa governor Nairobi, na naweza kuwa senator Nairobi, naweza kuwa mbunge wa Lang'ata, unaona, na naweza kuwa mbunge wa pali popote hapa Nairobi, manake nimetembea, nimesikia, nimeongelesha.
ndio, okay, ndio, alright, ndio,
Why not?
Okay, clear the airwaves.
Niambie.
Yanayozungumzwa ya kwamba mheshimiwa Jalang'o ataendea kiti cha useneta come 2027 ni ukweli ama ni uongo?
Ndio, ndio, nitaendea.
Kwa hivyo unaendea
Nipe mkono.
Ndio. Oh.
Nipe mkono mheshimiwa Jalang'o.
Hebu nikuulize.
Utaendea kiti cha useneta Nairobi.
Nitaendea.
Kiti cha
Bas.
Bas,
useneta Nairobi.
Kwisha.
kama hivyo ndio mnataka niseme nitaendea basi.
Bas.
Kwa hivyo unawania kiti cha useneta Nairobi.
Ndio, Nairobi.
Bas.
Okay, alright.
Kwisha. Sasa okay, twende polepole.
Okay.
So ule mkutano ambao ulikuwa uko pale, kile kikao, naona mlikuwa mmekaa kama mandugu, mnacheka, mnafurahikiana kwa pamoja na Mheshimiwa Abbas MCA wa South C pamoja na Mheshimiwa Korir former Lang'ata MP and right now PS wa Lands, na wewe Mheshimiwa Lang'ata MP right now.
Aha. Aha. Ndio.
Kile kikao kilikuwa pale, mlikuwa mnapanga nini? Kwamba Abbas asimame Lang'ata, wewe usimame useneta, ama ilikuwa ni vipi?
Pale pale, hapana, hapana, hapana. Hapana, hapana. Hapana. Ile ilikuwa ni kikao tu ya kupanga Lang'ata. Mambo ya Lang'ata. Kulikuwa hata na MCA wengine pale.
Okay.
Okay.
Tulikuwa kama wote tu.
Okay.
Okay.
Unajua, Korir anaielewa Lang'ata, alafu
Yeah.
Abbas.
MCAs wengine pia walikuwa pale na Abbas pia pale.
Okay.
Lakini ile picha ikatupata tukiwa tulivyokuwa tumekaa.
Watatu.
Okay.
Unaelewa?
Okay.
Hakuna kinachopangwa pale.
Okay.
Okay.
Lakini siasa ina mambo mengi.
Alright.
Haya.
Siku moja kwa siasa ni mwaka mzima.
Haya. Nikuulize swali lingine.
Umeniuliza swali, siwache nikujibu. Umeniita kuniuliza ama kunifokea?
Na sikukupokea.
Basi, sinijibu.
Wacha ajibu, wacha ajibu.
Haya, maliza jibu lako.
Wacha ajibu. Jibu mheshimiwa.
Si ndio?
Jibu.
So pale tulikuwa tumekaa tu ile tu katika kupanga panga Lang'ata na kujua kuna maendeleo kadhaa, kwa sababu rais anatembelea Lang'ata next week tena.
Naam. Ndio.
Okay.
Okay.
Pale affordable housing atakuwa anapitia, alafu kuna TVET atakuwa anapitia, kuna mambo mingi atakuwa anapitia.
Okay.
Alikuwa kuja hadi Kongoni Secondary School, lakini tayari mimi mwenyewe nilikuwa nisha launch. Sasa tulikuwa tunaona ni wapi na wapi na projects gani anaweza kuwa anapitia pale.
Okay.
Katika ile harakati ya gumzo, ile wakati nilikuwa tunasalimiana, ndio nilikuwa ninaingia katika mkutano, nilikuwa nimewapata pale.
Yes.
Okay.
Okay.
Ndio Mheshimiwa Korir akanisalimia akisema senator, kwa sababu tayari imekuwa ni mazungumzo ambayo yapo kabisa.
Okay.
Okay.
Ndio.
All right.
Ndio.
Mazungumzo ambayo amekuwa yapo.
Yeah.
So nikuulize, maanake wewe ni mtu ambaye uko karibu pia na rais, wewe ni mwandani wa rais, wewe ni mtu ambaye unatembea na rais, maybe ni kitu ambacho pia mmekipanga na rais?
Ya kwamba utakuwa unaenda useneta, mbadilishe mambo.
Hapana. Mbona nipange na rais?
Ushaona?
Siasa uwachi upangiwe.
Manake nakuuliza hivyo, ngoja kidogo mheshimiwa.
Mwashumbe, wacha nikwambie.
Kidogo tu mheshimiwa, nakuuliza hivyo manake hivi majuzi kumekuwa na mkutano katika kupanga mambo ya UDA katika Ikulu. Ushaona? So paka ifikie kwamba maybe Jalang'o anataka kusimama useneta, maybe ni kitu mmeshauriana na rais. Sisi is your friend.
Hapana, hapana, hapana. Siasa haupangiwi na mtu yote.
All right.
Alright.
Kiti ambacho unakitaka haungoji kupangiwa na kuuliziwa na kuambiwa wewe ni rafiki yangu.
Okay.
Haupangiwi.
Alright.
Kama ni maamuzi, ni maamuzi yako binafsi.
Ndio. All right.
Haya, kwenye maamuzi yako binafsi Mheshimiwa Jalang'o, katika kuwania kiti cha useneta Nairobi, tumeona kwenye magazeti kwamba baadhi ya viongozi, na ni viongozi wengi tu, wanabadilisha, wana switch camps kutoka chama hii hadi chama hiki ama chama hiki ama chama kile.
Ndio. Ndio.
Wewe ukiwania kiti cha useneta Nairobi utawania katika tikiti ya chama gani?
Mimi ni mwana ODM.
Okay.
Hiyo ndio chama changu.
Ndio.
Alright.
Na hapo ndio niko.
Okay.
Unanielewa?
Alright.
Ndio hapa mbele kutaweza kuwa na kusikizana na coalitions nyingi zitakuja.
Ndio. Ndio.
Ile coalition ambapo ODM itakuwa, hapo ndio nitakuwepo.
Ndio.
Utakuwepo.
Ndio.
ODM gani?
ODM gani? ODM, kuna ODM moja ambayo imepitishwa na NEC, National. Wewe unaniuliza ni unataka kuniuliza swali ya kizushi sana.
Na kuuliza swali. No, because sasa hivi tunajua kwamba kuna ODM ambayo
Wewe ndio unajua katika chama iko na constitution, una uongozi.
Okay, kuna uongozi wa ODM. Okay, kuna uongozi mara mbili.
Ndio. Ndio.
Kuna uongozi wa Edwin Sifuna ambao ulikuwa Busia juzi.
Au si viongozi. Au si viongozi.
Si Secretary General wa ODM yule?
Secretary General tu, kiongozi wa chama cha ODM ni Oburu Oginga.
ODM ndio.
Mimi kuuliza tu.
Lakini Secretary General wa ODM ni nani?
Party chairperson ni Gladys Nyasuna Wanga.
Labda
Okay,
Hao ndio uongozi. Hiyo ndio uongozi wa chama.
kuuliza tu kwa hivi sasa tu mheshimiwa. Je, are you aware kwamba kwa hivi sasa kuko na kundi la ODM ambalo linaita ODM Linda Ground na ODM Linda Mwananchi? Are you aware of that?
ODM ni ODM kama chama ambayo iko na viongozi wake na Sifuna ni Secretary General ndani ya chama cha ODM.
Ndio. Kama exactly. Ndio. Ndio. Exactly.
Ndani ya chama kuna kuvurutana hapa na pale, kwa sababu watu wengi tangu mzee akufe, mzee wetu Baba Raila Odinga, kumekuwa na mavurutano hapa na pale.
Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Ndio.
Wengine wakasema watalinda wananchi, wengine wanalinda ground.
Ndio.
Just the same thing.
All right.
So hiyo haibadilishi uongozi ambayo imethibitishwa ndani ya katiba ya chama cha ODM.
sasa ndio nakuuliza. Ndio nakuuliza Mheshimiwa mbunge wa Lang'ata, Mheshimiwa Jalang'o, ndugu yangu, rafiki yangu, wakati ambapo kampeni zitaanza rasmi, kipenga kitalia, utakuwa unazunguka Nairobi nzima kuwania tikiti ya ODM ya useneta kwanza, alafu baadaye kuwania useneta, Mwenyezi Mungu akikujalia.
Ndio. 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 Inshallah.
Basi katika kule kuzunguka kwako ndani ya ODM utakuwa unalinda ground ama mwananchi?
Ndio. Sikiza, wacha nikwambie. Mimi nitakuwa natoka kama mwanachama wa ODM kwenda kutafuta kura ndani ya wananchi. Unajua?
Okay.
Kwa hivyo utakuwa unalinda mwananchi.
Sikia, wananchi ndio wana kura.
Okay.
Unanipata?
All right.
Na whether wanalinda ground ama wengine wanalinda wananchi, kura ni wananchi wako nayo.
Ndio.
Na hao ndio nitaenda kuwazungumzia.
Okay. Okay.
Sitakuwa nafuatana na mtu. Hii kiti naitaka mimi mwenyewe.
Okay. Okay.
Sitaki kwa sababu ndio mtu anisaidie kutafuta.
Okay.
Wewe mwenyewe lazima ujitokeze, uongeleshe wananchi huko kwa ground.
All right.
Unajua itakuwa vibaya sana kama unalinda wananchi peke yake bila kulinda ground. Na ground ni wananchi, na wananchi ndio ground. So ni kitu kimoja tu, ni tu utakavyosema tu na unaitaka.
Oh.
Haya, swali lingine nakuuliza, je, ukiwa unakwenda kwa useneta pale Lang'ata nyumbani ambapo utakuwa umewacha pale, utamuunga basi mkono?
Ndio. Niambie ndugu yangu. Sikiza. Mimi nitamuunga mtu ambaye atapata tikiti ya chama ya ODM. Watu wengi wanaenda kuja pale kupigania ile kiti. Unajua? Watu wengi watatafuta, watakuwa wanatafuta kiti.
Ndio.
Unajua? Hata mimi nilipokuwa nikitafuta kiti tulikuwa watu wa 6.
Okay, okay.
Unanipata? Na baada ya mtu kushinda pale tiketi, tutaenda na mtu ambaye atakuwa kwa chamani.
Mimi najiuliza swali, maanake unajua tena ndio tamu yako ya kwanza pale Lang'ata kama mbunge na ukachaguliwa pale vile, na ukijaribu kupiga darubini hata kuja kuangalia utafiti za wabunge ambao wanachapa kazi, wewe ni mmoja wapo ambao utafiti unakuonyesha vizuri tu ya kwamba Lang'ata kuna vitu umefanya pale Lang'ata.
All right.
Ndio, vitu vingi sana.
Mabarabara, kuna vitu umefanya pale Lang'ata, barabara, lami, maji na masuala mengineyo. Najiuliza mbona umeamua, why the switch kutoka ubunge mpaka useneta? Imekuchokesha? Imekuwa ngumu kidogo?
Sio kunichokesha.
Why the switch, mheshimiwa?
Sio kuchokesha.
Ndio.
Wacha nikwambie, Lang'ata tumefanya kazi sana.
Exactly.
Na kitu ya kwanza nataka niwakumbushe.
Ndio.
Mjumbe ajengi barabara, mjumbe ajengi shule, mjumbe hiyo si kazi yake. Kazi yake ni kusimamia zile affirmative fund, zile pesa, kuzisimamia na kuhakikisha kuwa zile kazi zimefanyika.
Ndio. Zimefanyika.
Ndio.
Unajua, so tutoe kasumba kwa umejenga, wewe umefanya haki.
Chini ya utawala wako mambo yamefanyika.
Chini ya utawala wako, one of the first thing, the jobs of a leader ni oversight.
Ndio. Ndio. All right.
Unajua, oversight of affirmative funds yenye unatumiwa pale
Kwenye eneo bunge lako.
kwenye eneo bunge lako.
Ndio.
Nikasema kama tumefanya kazi nzuri hivi Lang'ata, tunaweza ibadilisha Nairobi mzima, tuende tukasimamie pesa ambazo zinatoka kwa national government, own source revenue, na ile pesa kama grants ambazo zinakuja kwa county.
County.
Okay.
Unanipata? Kwa sababu na ninamheshimu sana Secretary General wetu, kwa siasa amepiga kweli.
Ndio.
Okay.
Siasa na amepiga. Hapo nao akisema mimi ndio Sifuna, mnajua ukweli mimi yeye ndio Sifuna.
Ndio.
Lakini angalia state of Nairobi jamani.
Right.
State of Nairobi in oversight.
Ndio.
Hapo tu ndiye ametuangusha.
Kuna kitu najiuliza kwa hivi sasa, nyote mko malizia.
Oh, niendelea. Oh, okay, sawa.
Malizia, malizia.
Kama umeridhika kwa nimekujibu vizuri, nipe swali nyingine.
Swali lingine nitakuuliza Mheshimiwa Jalas ni kwamba
Swali lingine ambalo nakuuliza ni kwamba nyote mko katika ODM. Wewe uko katika ODM na Sifuna pia yuko katika ODM.
Ndio. Ndio.
Nyote, I'm very sure Sifuna pia atakuwa akiwania pia kiti cha useneta.
Kweli.
Wewe pia unataka kiti cha useneta.
Sijui atakuwa anataka kuwania nini.
Ushaona?
Ndio, hiyo ndio kitu
Ushaona? Sijaona ametangaza kiti chingine chochote. Kwa hivyo kwa hivi sasa maybe nakisia huenda akataka kiti cha useneta.
Okay. Kweli.
Itakuwa namna gani nyote mkiwa katika ODM?
Kuna kitu katika ODM inaitwa nomination.
Ndio.
Tutaenda naye kwa debe mchujo. Bas, ndio hiyo.
unataka kwenda katika debe ya mchujo ya ODM na seneta wa Nairobi ambaye ndio Secretary General wa ODM.
Ndio. Hata Simba Arati alienda na baba. Unakumbuka Simba Arati akitaka kuwa party leader?
Yes.
Alienda mchujo na baba. Ndio.
Kwa hivyo utaenda naye mchujo tu.
Bas. Lakini mna shida nyinyi.
Shikilia, tunarudi katika muda mfupi ujao.
Wacha niwaulize.
No.
Hawa wenye wameweza wana nini? Sisi tushindwe tuna nini? Let me tell you something. Be bold about what you want. Unajua? John Ruganda katika kitabu chake The Burdens anasema too much ambitions breaks a man. Too little takes him nowhere. Unasikia?
Yes.
Matarajio makubwa yanaweza kuwa mazito kwako, lakini madogo pia hayatakufikisha popote.
Ndio. Popote pale.
So amua. Amua.
Wataka matarajio makubwa au madogo?
Wewe ndio mawaidha ambayo nimefurahia zaidi. Hiyo sasa ndio roho. Hiyo ndio roho ambayo inatakikana.
All right. Okay.
Hebu niwaulize nyinyi wawili, leo ndio mmenijua.
Yes.
Hatujakujua leo.
Mara ngapi tumehamahama tukisonga? Nilikiwacha kazini, mlikuwa mko hapa Radio 47? Amkwepo.
Hatukuwepo.
Mkakuja pazuri zaidi.
Yes.
Bas.
Yes. Ndo safari ya maisha.
Nyinyi ni kama mimi tu. Ndio. Ndio safari ya maisha.
Unazidi kwenda pazuri zaidi.
Ndio hiyo.
All right.
Unazidi kwenda pazuri zaidi.
Pazuri zaidi.
All right.
Mheshimiwa, nikuulize, Lang'ata ni constituency.
Niambie ndugu yangu. Kweli.
Lang'ata ni constituency.
Kweli kabisa.
Nairobi zipo constituencies ngapi?
17.
17, ndugu yangu.
Ndio.
17 constituencies, bro.
Ndio.
Kiti cha useneta kinamaanisha utembee katika constituencies 17.
Ambapo nishazitembea zote. Si ati ndio unataka kwanza kuzitembelea. Nishazitembelea zote.
Ukifanya nini?
Ndio tu kutembea, kupiga siasa hapa na pale, kukutana na watu.
So najiuliza, no, kampeni ni kuzunguka na kuongelesha wakazi kutoka constituencies 17.
Wacha nikwambie.
Inahitaji budget kubwa sana, sio budget ndogo, inahitaji budget kubwa sana. Mpango wako ni gani?
Niko tayari. Niko tayari Na si tayari tu, niko tayari na budget, niko tayari na mawaidha, niko tayari na akili, niko tayari kwenda kuongelesha wananchi, niko tayari kwa hali na mali.
Uko tayari?
Niko tayari.
Msikilizaji ambaye amepiga simu hapa hivi, msikilizaji wa kwanza mheshimiwa, ukiwa uko tayari vile amesema kwamba uko tayari kivyovyote vile, umejipanga, ushaona, na ukiamua umeamua.
Ndio.
Anasema kwamba unaharakisha. Leo unamwambia vipi?
Hakuna kuharakisha.
Anaona kwamba maoni yake, anaona kwamba unaharakisha, ni tamu tu ya kwa kwanza tu Lang'ata pale vile, maybe alikuwa na expect uregee katika tamu ya pili pale tena uichape Lang'ata.
Lakini watu wengi hawaifuatilii siasa sana. Hebu nikupe safari ya mtu kama Mike Sonko.
Ndio.
Mbunge wa Makadara, seneta wa Nairobi, gavana wa Nairobi.
Ndio. Ndio.
Gavana wa Nairobi.
Muda tu kidogo kidogo, moja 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 tu tukisonga. Alafu hiyo tu nimemwambia tu. Haijachorwa, haijaandikwa kuwa lazima ukae hapa kwa muda huu.
Okay.
Haijaandikwa, hakuna rule kwa siasa ambayo inasema piga hizi.
Kwa hivyo ina maana kwamba mheshimiwa una mpango wa kuwa gavana wa Nairobi baadaye?
Hata rais. Unaongea juu ya gavana. Hata rais siku moja.
So mpango wako ni kwamba umetoka pale kwa kiti cha ubunge unakwenda kwa useneta alafu baadaye uingie kwa ugavana.
Gavana kisha rais.
Okay.
Ndio mpangilio huo.
Ndio mpangilio wangu.
One term, one term ukienda.
Mimi nakwambia siku zote.
Term moja Lang'ata, term moja seneta, term moja gavana, term Ndio.
Mimi Mwakideu. Mimi nakwambia. Kitu ambacho tunaombea siku zote ni maisha tu.
Ndio.
Maisha tu. Bora tu Mwenyezi Mungu atuweke uhai.
Atuweke hai.
Hiyo tu.
Mmekwenda katika nomination mheshimiwa, wewe na kwa mfano Sifuna katika kiti cha useneta, mkitaka nyote tikiti ya ODM. Unajua sana katika nomination mambo ni mawili. Either upate ticket ama usipate ticket.
Ndio.
Ushaona, ukipata ticket, oh, all the best. Ushaona, usipopata ticket itakuwa namna gani mheshimiwa?
Ndio. Nisipopata kwani imeenda wapi?
Usipopata kwa mfano.
Imeenda wapi?
No, maana mnashindana, unaweza ipata wewe ama iende kwa Sifuna.
Wewe nitakuwa kwa debe wewe.
Ushaona?
Wewe jua nitakuwa kwa debe. Wewe jua nitakuwa kwa debe.
Upate usipate.
Usipate.
Nitakuwa kwa debe.
Alright. Kwa hivyo
Upate usipate.
Wewe nitakuwa kwa debe.
So usipoipata ya ODM bado utakuwa kwa debe.
Upate usipate.
Wacha nikwambie, wewe jua. Si nyinyi wapiga kura Nairobi?
Ndio.
Na hizi ni kura zangu mbili za kwanza. Unajua?
Ndio.
Utafika pale upate list ya maseneta.
Ndio.
Nitakuwa pale.
Uwe na tiketi ya ODM usiwe na tiketi ya ODM.
Mimi nitakuwa na tiketi ya ODM pale.
Kwenye ballot.
Ile coalition yenye ODM itakuwa. Unajua? Kama ODM itasimama peke yake, naenda kuwa na hiyo ticket ya ODM.
Okay.
Kama ODM itakuwa kwa coalition, hiyo coalition ndio mimi ndio nitakuwa napeperusha hiyo ticket.
Okay. You're very confident.
Nitamshinda. Nitamshinda mtu yote pale kwa Nitamshinda mtu yote pale kwa mchujo.
Anaitwa Jalang'o.
Okay.
Naenda kushinda sana, mbali sana. Mtu ambaye atanifuata atakuwa mbali sana kwa mchujo. Ticket naenda itakuwa mbaya.
Okay.
Itakuwa mbaya hii. Manake lakini
Nikupatie tu picha, manake wewe ni mkazi wa Nairobi, wewe ni mheshimiwa kiongozi katika jiji la Nairobi. Kuna Nairobi ambayo ungeipenda katika moyo wako kuiona, kuishuhudia.
Ndio.
There is a Nairobi that you want to see.
Yes.
All right? 2027 imefika. Mwenyezi Mungu labda akujalie upate kiti cha useneta.
Ndio.
Ungependa kumuona nani pale kwa ugavana, pale kwa women rep? Ungependa kumuona nani pale katika ile sasa creme de la creme ambao tungesongeza Nairobi mbele zaidi?
Siku zote mimi naweza kuambia.
Naam. Ndio.
Wacha kwanza niongee juu ya kiti changu cha useneta.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Rais na unajua ni Rais William Samoei Ruto Atakayeshinda na mbali sana.
Okay. Atakayeshinda?
So ati
Wewe uoni United Opposition wanavyopanga mikakati, Azimio inaregeshwa na mko. Uoni?
Siwaoni kabisa.
Okay.
Tuko kazi, tuko kazi.
Kulingana na wewe kiti cha urais, Rais Mheshimiwa William Ruto, kulingana na wewe.
William Samoei Hiyo ndio kitu ya kwanza.
All right.
Okay.
Mimi senator wa Nairobi.
Okay. Ndio.
Okay.
Sasa watu wengi wamejitokeza.
Ndio.
Na nyinyi wenyewe mnajua.
Ndio.
Rafiki yangu Babu pia amejitokeza.
Ndio.
Sakaja atataka kuwania.
Ndio.
Unajua?
Bazenga yuko.
Bazenga yuko. Imefika pahali tuanze kusema ukweli.
Ndio.
Ndio.
Atakaye kubaliwa na wananchi wacha endelee.
Okay.
Lakini ajue oversight yake kutoka siku atakapochaguliwa gavana atapata tabu sana.
Ndio. Ndio.
Okay.
Tutamfuatilia.
Ungependa nani utafanya naye kazi vizuri zaidi kama seneta?
Hauna preferred candidate?
Kama seneta.
Saizi sasa wacha sasa niko na shughuli kubwa ya kutafuta kiti changu cha useneta. Kila mtu ajitafutie yake.
Ajitafutie yake.
Kufa dereva, kufa makanga.
So you're ready to work. Uko tayari kufanya kazi na yote yule.
Twende kazi.
Lakini itakuwa na kibarua kigumu zaidi.
Kwa sababu Kilicho kubwa zaidi ni oversight.
Women rep
Wacha wajitafutie, kwa sababu wengi wamejitafutia.
Ndio.
Isipokuwa Mama Esther Passaris amesema anajitokeza, anaenda kwa single constituency.
Okay.
Ndio.
So pale tunabaki na Mutinda seneta, tunabaki na Karen Nyamu,
Ndio. Ndio.
Okay.
tunabaki pia na Omanga pia amejitokeza, Mama Kwamboka pia amejitokeza, na wao pia waende wapigane, atakayekuja pale
Ndio. Ndio.
Okay.
tutafanya kazi naye.
Mimi nikuregesha Lang'ata, the same same question.
Ndio.
Maanake ile kazi ambayo umeisimamia na kufanyika pale Lang'ata ni kazi ambayo ungelipenda iendelee.
Ndio.
Na tayari kuna watu pia ambao wameanza kujitokelezea pale Lang'ata kwamba wanataka pia kile kiti chako.
Vizuri sana.
Na nadhani kwamba kuna watu wengi ambao watatokelezea pale vile. Maybe anybody you are grooming, anybody ambao ungelipenda kumuona Lang'ata.
No, si groom mtu kwa sababu pale ukiingia utapata tabu sana. Kwa sababu kuweka ile standard ambayo nimeweka ni kubwa sana.
Okay. Alright.
Haitaki tu nini? Haitaki tu ati mtu tu umejitokeza unasimama.
Alright.
Si kusimama tu. Uongozi sio kusimama na kupewa kiti.
Okay.
Ni pia kukua tayari kufanyia mwananchi kazi.
Ndio.
Kama hauna roho ya kufanyia mwananchi kazi, hauna, you have no reason
Ndio.
Alright.
wanting to be a leader in this country.
Last one mheshimiwa, kabla hujaondoka.
Niambie.
ODM sasa hivi huo mjadala wa ODM katika broad based ama ODM kusimama kivyake. Huo mjadala wewe unaochukuliaje wewe mwenyewe una
Naipenda sana ikiwa ndani ya broad base. Naipenda sana ikiwa ndani ya broad base. Napatia chama nguvu zaidi. Unajua, kwa sababu sijui mara ya mwisho ODM iliposimama peke yake ni lini. Kwa sababu tumekuwa na CORD, walikuwa ni collusion. Ikakuwa NASA, ikakuwa ni collusion. Hata wakati ilikuwa ni Azimio collusion.
Azimio,
Ama hata ile Pentagon. Unakumbuka Pentagon?
Pentagon nakumbuka.
Ile ODM Pentagon.
Ndio.
Exactly.
Bado ilikuwa ni nini, chama mingi mingi zimekuja wakaingia pale. Unanielewa?
Ndio.
So chama ni ngumu sana chama kimoja kuchukua serikali. It's a very hard thing. Sikudanganyi. Kwa sababu mimi ndio nimeingia siasa, nimeiona. Umoja ni nguvu siku zote. Tafuta nguvu huku, tafuta nguvu huku, tafuta nguvu huku.
Ndio.
Alright.
Ndio.
Asante sana.
All right. Tukuachie na ngoma gani kabla unaondoka, kama unaondoka mheshimiwa Jalas?
Ngoma la Manzese.
Ngoma la Manzese.
Nitafutie ngoma la Manzese. Nikiwa bado hata mwitaki hata nijipigie debe jamani.
Jipigie debe. Uko na dakika moja kujipigia debe.
Asante. Kwanza kabisa nashukuru sana wakazi wa Lang'ata ambao wamenipatia nafasi kuwafanyia kazi.
Ndio. Ndio.
Na hii kazi nayo tunazidi kuifanya na wao wenyewe wanafurahia kazi ambayo tunaifanya. Hata wewe ukiwa unanifollow unaona kazi inafanyika. Mashule tunajenga, barabara, kazi inaendelea. Okay? Na hii kazi tuko na nafasi kuipeleka katika Nairobi nzima kuhakikisha kuwa wajumbe na governor ambaye atachaguliwa tunafanya oversight pale kwa njia nzuri ili wana Nairobi wapate makazi mazuri. Wana Nairobi hawataki mambo mengi, wanataka barabara nzuri, wanataka maji, wanataka security nzuri, wanataka health nzuri. Ukiweza tatua tu hizo vitu tatu na kisha uhakikishe kuwa jiji la Nairobi ni safi. Bas, na ukitaka hiyo ifanyike, naitwa Felix Oduor, senator mtarajiwa Nairobi County.
Thank you very much mheshimiwa.
Ana kwa ana.
Thank you very much mheshimiwa, and all the best katika safari yako
Asante, asante.
All the best mheshimiwa.
kwenye kiti cha useneta katika kaunti ya Nairobi.
Nyinyi labda nyinyi mseme tu mnavyosema, lakini nyinyi mnanijua. Nayo nayo.
Kwa mpigo.
Kwani wao wameweza, wana nini?
Ndio.
Sisi tushindwe, tuna nini?